Extra, extra large.
I know we make you want to get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip-hop you crave.
Na
Mimi niko na Clouds kuanzia wanakuja Arusha kwenye beach party zile Duluti, kina Kibacha walikuwaga ndo wa presenter.
KBC, yeah.
Wewe ulikuwa mdogo sana Adamu.
Yeah, it's true, ni kweli.
Yeah.
Basi karibu kwenye show na hongera kwa kuwa na album ya tatu sasa ambao inaitwa Fundi Mitambo.
Asante sana. Yeah.
Tumeireview Ijumaa kidogo pale, lakini kwenye kubwa kuliko najua makubwa zaidi yatafahamika. Dozen si tushafanya fanya, kwa hiyo something new from you.
Shukran sana.
JCB una bado unapewa ile heshima kama moja kati ya artist ambao wanafanya game ya hip hop, na heshima yake kule kaskazini hususan Arusha bado iko pale pale, tofauti na wengine wao wanapewa heshima zao kwa muda alafu kama zinapotea.
Yes. Yeah.
Unafikiri ni kitu gani kimeweza kumaintain JCB wa siku ya kwanza mpaka JCB wa leo ambayo yuko kwenye XXL?
Ni kuwa real na kuto kuchange, kuwa yule yule. Unajua wengine anabadilika kutokana na akishapata jina fulani anabadilika na yeye anakuwa hivyo, anasahau mtaani. Lakini mimi nimekuwa yule yule mtu wa mtaani. Mimi unanikuta sehemu yoyote tule na watu wote. Kwa hiyo nadhani ile kitu afu mimi na heshima sana. Yaani mimi namheshimu mdogo kama kaka, si unajua hivyo yani.
Sana.
Yeah, for sure.
Yeah.
Na uli badilisha maisha yako, yani uliondoka Tanzania ukaenda kuishi nje ya Tanzania.
Yes. Yeah. Hasa unajua siku zote home lazima una miss home.
Yeah.
Nimemiss tu home, nakuja kuchill home na kufanya project nyingine vitu kama hivyo, lakini so good.
Yeah. Yeah.
Na why imechukua muda mrefu na nafikiri kuliko ile coming home za zilizopita. Hii imechukua muda mrefu zaidi ya yes, na hiyo distance na family inakuwaje?
And what about the family?
Kuna mitandao imefanya dunia imekuwa karibu sana.
Kuna FaceApp, kuna Skype.
Kweli.
Every day na Skype na chali yangu every day.
Kweli.
Kwa hiyo na anaelewa baba anafanya nini. Kwa hiyo ni kitu poa.
Nice.
Yeah.
Nice.
Kuna open mic Bongo, lakini kuna open mic Arusha ambao unaisimamia wewe.
Yeah. Yeah.
Inafanyaje? Unaiendelezaje? Imefikia wapi? Madogo ambao wanakuwa from there, where are they going?
Yani madogo inafanya vizuri kutokana kila siku tuna grow up na tunapata watu wapya, washabiki wapya. Lakini cha msingi lengo letu ni lile moja, siku moja tupate udhamini wa kuweza kuwasaidia madogo kiukweli, sio kuwasaidia kuchana, kwa sababu kama kuchana watu wanachana sana. Lakini natakiwa umpeleke kidogo katika step nyingine kidogo. Kwa hiyo tuko katika kuandika, kuna jamaa fulani wako German wako kama wanaonesha nia ya kuja kuisupport ile movement yetu.
Movement.
Kwa hiyo ni kusubiri tu, subiri uvuta heri sometime na kuwa poa.
Yeah. Yeah.
Watoto wa Arusha mko connected sana ama na mambo ya mbele mbele. Utasikia bana, sijui unajua Ufaransa tena pale kuna issue gani? Sasa unajua ma Swedish bana nini? Hizo connections zinakujaje, zinatoa straight to Arusha na mikoa mingine hatusikii sana matrip ya washikaji wakienda kule kufanya shows. Wameanza X Plastaz miaka hiyo.
Yaani nini, naweza nikasema ni mambo ya Mungu tu sometime, nadhani natuangukia sisi hapa kwa sababu sisi kama watengwa tumeenda Ufaransa zaidi ya mara 5. Yaani tunatokea Arusha mpaka Ufaransa zaidi ya mara 5 kila mwaka. Hiyo ni bless kubwa sana, si unajua? Ni vile kuwa tukifika kule tunakaa na watu vizuri, tunaongea nao poa. Yeah.
So JCB hatuoni sana ukuaji mkubwa, yani growth ya wasanii wa Arusha ambao wanafanya hip hop, ambao tunaona labda huyu atafika level ya JCB ama huyu atafika level ya Joh Makini. Unafikiri ni kipi kinakwamisha?
Pia unajua niwe tu mkweli, sometime pia Arusha usela mwingi sana. Si unajua kule ndo hood ndo chuga. Na sasa sometime wanajisahau, wanaongeza usela sana badala ya kufanya vitu ambavyo vinatakikana uvifanye. Lakini kusema ukweli kuna watu wana vipaji wengi sana, sema ndio hivyo huko tu underground, wengine wanakuwa ngumu kusafiri, wenye wana akili ile kwamba lazima ukija Dar es Salaam ndio utoke. Wana akili hiyo ambao wameshajengewa. Ambao mimi hiyo akili sijawahi kuwa nayo. Mimi naweza nikawa Arusha na nikafanya mambo yangu akasikika. Mimi nimechukua tunzo bila kukaa Dar.
Kweli.
Unajua hiyo?
Kweli.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni ile mentality yao tu wameshajengeaga hivyo, anafikiria ngoja niende Dar, akija Dar juu atafikia wapi?
Yeah.
Kwa hiyo zinawacost vitu kama hivyo, alafu wanapiga sana mua. Hiyo inaweza ikawa pia ni moja wapo.
Aha, Chindo ni mshikaji wako miaka mingi sana.
Yes I.
Kuna line kasema anamshukuru Mungu kwa kuondoka Kijenge. You know, msee anajisikia vizuri kuwa Beverly Hills,
Yeah. Yeah.
LA.
kuwa LA, yani akitaka kwenda humo anapita Hollywood pale. Ile line wewe umeichukuliaje? Kwa anashukuru Mungu kuondoka Kijenge. Ina maana ambao wako Kijenge wako bahati mbaya, they are not okay to be there.
Sasa hapo ni hilo swali ungemuuliza Chindo.
No, you are it's your boy.
Unajua mimi siwezi kumjibia mtu kitu ambacho amefeel.
Watengwa.
Yuko Beverly Hills, amefeel, amefurahi. Kwa hiyo ni furaha yake yeye.
Yeah.
Huwezi ukampangia mtu kwamba Kwa nini umesema hivyo? Yeye nikasema hivyo, kaandika yeye ni yeye ameamua. Kwa hiyo it's okay.
Line haija sound kama usnitch hivi kidogo.
Mimi kusema kweli mimi nimechukulia tu poa. Kutokana kwa sababu gani?
Positivity.
Pia mimi na familia Mamtoni. Kwa hiyo siwezi kufikiria eti hivyo sana. Si unajua yani yeye ni fikra zake. Kwa hiyo it's okay.
Yani kama mbele.
Yeah man.
Kwa nini ukuhudhuria harusi ya mshikaji wako Chindo?
Nani huyo tena? Mimi sikuwepo.
Unaniuliza unanijibu hapo yani.
Sikuwepo.
Haukuwepo.
Yeah man.
Ndoa ilikuwa ni bongo au mbele?
Da. Hivi kwa nini maswali kama usimuulize sasa yeye mwenyewe?
Si mwanao hayupo hapa bana J.
Unajua? Yaani mimi nakuwa sielewi. Hapa tunapiga interview ya fundi mitambo kwanza tunapoteza muda turudi kwa fundi.
No.
Au unasemaje?
Sasa J, hii ni XXL.
Very true. Yeah man.
It's not very true. Hii ni XXL. Ni kubwa kuliko maswali yako mengi na wigo ni mpana ili kuweza kujua vizuri Watengwa, kumjua J, kumjua Chindo, you guys as a family, you know what I'm saying?
Sure. Yes, yes.
Kwa hiyo maswali ambayo nakuuliza nataka kucheck it.
Okay, mimi sikuwepo around your time.
Au kuwepo around.
Yeah.
Basi.
Fundi Mitambo, strategy ya uuzaji wa album ama distribution ukoje?
Kwanza pia ndo nimekuja da kuonana na watu kama kina Fidi, kina Maalim Nash, watu ambao wameshafanya vitu kama hivyo, nijue wao wamefanya nini. Lakini utaratibu wa kuuza mkononi sitakuja kuacha tokana kule ndo kuna watu wangu ambao sasa siwezi kuwaacha. Yaani kuna watu tu lazima ufanye hivyo, lakini pia nitatumia hizo njia ambazo nitamuuliza Fidi, atanishauri, Adamu, yani vitu kama hivyo. Ndio maana niko town kwa muda huu.
Okay.
Let's talk about the album. Kwa nini imeitwa Fundi Mitambo?
Yes, sir. Yeah, kwa sababu ufundi uliofanyika hapo ni mkubwa sana. Yaani kuanzia beat, lyrics, chorus, afu nimekuwa so JCB yule yule wa siku zote, kidogo nimebadilika, hata utasikia kwamba yes I. Yeah.
Yeah, na ina ngoma ngapi?
Ina ngoma 15.
Kina nani wameshiriki humo ndani?
Yuko Dani Msimamo, yupo Songa, yupo watu kibao, wapo Zohani yupo.
Zohan.
Weusi wapo?
Bana kuna remix ya
Weusi hawapo.
Weusi Adam.
machochoro zote.
Weusi hawapo.
Na why watu walikuwa wanatarajia kwamba mimi ndo kwanza nasikia hapa kwamba ni akina nani wako kwenye list, lakini kwa list ambavyo umenitajia na weusi hawapo, na nafikiri watu wengi walikuwa wanatarajia watawaona hawa watu kwa sababu wako kwenye market maybe still.
Hamnaga ngoma hata moja.
Umeshaona
Hamna ngoma ya vipi?
so
Ya wewe na weusi.
Mimi na ngoma na Joe, na ngoma na Joe, na ngoma na Jinako, Arusha Remix nimepiga na weusi wote.
let me, lakini hazikufaa kuingia kwenye album.
Hiyo ni albamu ya nyuma sana naongelea. Hii ni project mpya kabisa.
Yeah, so why hukufikiria kuwaweka wao muda huu?
Yaani kwa sababu tu niliamua nifanye kama mimi, nionyeshe uwezo wangu. Kama sometimes unaweza ukafanya na wale jamaa ukaonekana kwa sababu ya weusi wapo juu wamekubeba. Sasa mimi nataka nijibebe mwenyewe.
Nice, nice, nice.
Umeshanisikia?
Yeah.
Lakini uzuri ni kwamba mimi na weusi we are the family kabisa.
Oh yeah.
Joe nimeongea naye leo asubuhi, ameniambia hapa anasikiza lazima.
Nice one.
Okay.
Yeah man.
Safi.
Lodi ndo siseme mwanae kabisa. Kabla
Sana sana.
Nice.
unajua kitu ambacho mami hujui, JCB anapenda sana track za trap yani. Umeona bana? Yani kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo kabla ya kuuliza swali ya ngoma ya trap, DJ Diomi anataka kujua kitu kutoka kwa
Jay.
Of course sio kutaka kujua, nataka nimpe shout out JCB. Unajua nimekaa street moja na yeye Arusha kule Metropole kule kwa kina Frost nani.
Oh yeah.
Kuna kumbuka kuna kipindi nilikuwa mdogo sana Chali. Sasa kuna jamaa alikuwa amenituma fegi. JCB aliona kile kitendo, akamletea noma sana.
Oh.
Aisiona mtumaje mtoto mdogo kama huyu fegi se. Unatakiwa aende shule. Aisa Chali, mnenda tuition pale Arusha Sport, unajua zile. Kwa hiyo yani hiyo yani
Nice, nice, nice.
Nakumbuka ameniambiaga mara nyingi. Afu waambie nani ni mtu wa kwanza kukuandikia verse.
hicho kitu yani of course mtu wa kwanza kuniandikia verse ni JCB.
Sio ndo ile verse ulirap siku ile?
Kwa hiyo ndo hiyo hiyo.
Omari.
umenyimwa fegi lakini umeandikiwa verse, umeona?
Yaani huyu alikuwa mdogo, yani ile mdogo kabisa, sitegemeagi kama ni huyu namuona hapa yani. Yeah, alikuwa ananiambia shikamoo, lakini leo ameniambia mambo vipi bro?
Yes.
Sijui umenifikia.
When you smile your heart is open, maisha yanaendelea. So bonge la joint, bonge la track.
Yes sir. Yeah.
Ulikuwa sober ukaandika hii track au
Yeah, iko hii albamu ya sasa hivi 90% nilikuwa sober, sikudanganyi mwanangu. Yaani nilikuwa very serious sana. Yeah.
ukisema sober ni hujatumia chombo gani kwa muda gani?
Wewe unajua mimi natumia nini, usitaki kuwekaika mambo hadharani.
Yeah.
Tulia.
Unajua Jay hapo kama umesnitch au umedis au umeonyesha madhaifu kidogo ya kile ambacho ulikuwa unakitumia, so hapo hujakitumia, you feel very sober na unaona kwamba umefunguka.
Ipi hiyo?
So when you use that, Haufunguki, haupati hizo feeling ambazo umezipata kwenye this album.
Zile ukitumia zile pale unakuwa unaenda high meditation nyingine. Na ndio maana akatokaga mavijiti ma ukisikia pama hatari hatari, umenisikia eh.
Madude ya hatari amechukua ma awards Oscar.
Lakini hapa sasa hivi nimekuwa sober ili niongee na dunia, niongee na watu.
Kuna track itachukua tuzo hapa.
Yaani mimi nakwambia zote zinachukua tu. Hii ni album of the year by the way.
Yeah, for sure. Ile single ya kwanza ambayo tumeisikiliza inaitwaje?
Yeah man. Inaitwa Kamba na Kamba.
Kamba lina kamba. Umemaanisha?
Yaani mtu usikate tamaa ukaanza kufikiria kujiua nini, maisha ni haya haya.
Yeah.
Yaani baada ya kuambia kamba na kamba, ndio maana kwambia kuwe na furaha. Yaani ile imeongelea kama mtu alikata tamaa hivi, kwa hiyo unampa hope kwamba one day is gonna be okay.
Yeah. Imekuwa ni masuala ya kufurahi furahi sana, yani kutokata tamaa. Why? Kwa sababu hizi ni track mbili zinafuatana alafu ni kama zinaenda na message moja.
Kwa sababu unajua B12 maisha ni haya hapa sasa hivi.
Kweli.
Baadaye sio maisha. Yaani pale unapoishi ndo saa hiyo hiyo ndo life.
Yeah.
Yaani usisubiri baadaye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo muda unaopata kuishi, kupumua, furahi, kuwa na amani.
Yeah.
Ndio kitu kimoja amesema tu hivyo.
Alright.
Track ya kwanza Kamba lina Kamba ina mahusiano yoyote na real life of JCB?
Yeah. Yes I.
Ushawahi kujifikiria kukaa karibu na kamba?
Yeah, unajua siwezi kusema nilifikiria hivyo.
Kukaa karibu na kamba ni kutaka kujinyonga.
Kuji yeah.
Yeah.
Sijafikiria, yani sijawahi kufikiria hivyo, lakini kuna watu wamefikiria hivyo. Umeshaona eh? Lakini kuna lyrics katika hiyo mistari inaniongelea mimi kabisa.
Ndio ni
Sema ulikuja kuwa sasa next time sikilize vizuri ndio utaelewa.
Jamie ni master sana. Hata ngoma za Kiingereza nikisikia tu na nyonya.
Za Kiingereza wapi?
Kwa mfano, it's true, acha tuongee ya Kiswahili ambayo ni ya kwako, si ndio? Kuna line kule anasema mama amekwambia punguza vijiti, kaa mbali na vijiti, karibia giza linaingia, sio nini nini. Hiyo ni kweli.
Wewe hiyo ni hiyo mama yoyote mimi ni mtoto kwa mama siku zote, hata niwe na mvi. Kwa mama lazima bado ananiona mimi mtoto tu.
Akukumbushe.
Kwamba vipi, hebu amka, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. By the way, mamangu ananipenda sana. Anataka life langu likuwe zaidi ya hii. Kwa hiyo lazima kila kitu ananiambia hivyo.
Hebu mwambie, talk to mama right now, anakusikiliza sasa hivi, unamwambiaje?
Mama sasa hivi yuko church wewe. Sasa hivi naongea na wananchi.
Sawa. Bana, mama kutoka Chachi JCB anakupenda kichizi na he's so happy for you.
Sana sana sana. Sana.
Endelea kumpa backup nini, hip hop na stay strong.
Yeah.
Yeah.
I
Tunasikiza track nyingine mbili, Diomi iko tayari, lakini story ya JCB ya Kamba lina Kamba bana, huwezi kuamini leo kuna mtu ananipa story ya mwana mmoja ambaye amejinyonga, yani unajua zile.
Yes.
Yeah, na ni true story ambayo imetokea kwenye life ya mchizi kwamba alikuwa na, sitawataja majina, alikuwa
Mahusiano
na mahusiano, alafu kumbe huyo mwanadada yani alimwambia yani kwamba bwana mimi kipindi nilikuwa na wewe ni kwa sababu tu kuna kitu nilikuwa nahitaji kutoka kwako, lakini sasa hivi niko na mtu mwingine ambaye ananitimizia kila kitu ambacho nahitaji, mimi naomba talaka yangu.
ana somebody else.
Sasa mwamba alikuwa na demu mwingine ambaye tayari alikuwa shazaa naye, aliachana naye kwa sababu ya huyo ambaye amekuwa naye. So jamaa yani zile stress za kumpenda sana na wapigia washikaji zake nini, unajua zile. Oya, bwana huyu mwanadada mimi mbona simuelewi. Watu wanamwambia achana naye, kama ameomba talaka wewe mpatie. Kila anayempigia anamwambia hivyo hivyo.
Kennedy unasikiliza?
Akaona mbona sina backup, unajua zile. Kwa alivyojiona ana backup akamwambia kabisa, oya mimi naenda zangu kujiua.
Backup.
Mwenzie akafikiri labda anatania.
Ah.
Kweli kachukua waya, mwana.
Huyo dada alimwambia mshikaji.
Yeah. Kachukua waya nini kajining'iniza.
Wewe.
Da, hizo story ni noma sana, hasa kwa washikaji zetu kuhusiana na mahusiano.
Hivi watu wanashindwaga kuhandle hiyo situation, eh?
Yeah.
Hata mi pia kuna mwanangu mmoja naye pia tumekaa naye maskani kama hivi, story story nini nini nini. Mkenya alikuwa mshikaji kichizi, sema buda leo nitalala, leo najisikia kulala sana leo buda. Yaani ni yule mwana ambaye akikuta maskani, wewe vipi mzee, changamka, umekaa una mawazo nini, msikilize. Yaani alikuwa na hype kichizi, lakini that day bana leo nitalala sana buda. Yaani dakika 20 ameondoka maskani, napigiwa simu bana, join huko nini nini, chizi kajinyonga.
Ah. Ah.
Alikuwa anaishi na sister du afu na mtoto.
Ah.
Sema amerudi home, yule sister du hayupo na mtoto ameondoka na vitu ndani, unajua ile. Kwa hiyo jamaa akajikuta mwenyewe ameshindwa kutupigisha story labda au sababu ya mazingira hakutoa ile. Kwa hiyo ameenda home akajicommit that way, you know what I'm saying?
Ah.
Kwa hiyo kina dada mnatukosti sana.
Ah.
Mnatukosti mno mami. Na usiangalie hivyo, usiangalie kama unajali sana mami.
Ah, ah.
Unamwangalia nani hivyo?
Lakini mnatukosi sana. Hebu legezeni kidogo basi ya mambo.
Hamna kitu kama hicho I say.
Kwani JCB historia ya mapenzi kukuumiza au kusikia somebody ameumia na mapenzi ni ngapi ushazisikia?
Nyingi sana, nyingi sana.
Kuna mtu alikaa karibu na kamba?
Watu wengi wa hivyo sana, watu wenye roho dhaifu wengi sana wanafanya vitu kama hivyo.
Au sana sana wanaume yani kuliko kina dada, ni kwa sababu gani unahisi?
Kwa umeniuliza kwa mimi ni mwanadada sasa. Hebu niulize mapoint yale ambayo ni fresh.
Wewe ni mwanakaka. Sawa, mwanakaka.
Swala hivyo waulize wanawake.
Mwanakaka anakuulizaje? Unahisi kwa nini wanakaka wengi ndio wanajicommit, wanakaa karibu na kamba kuliko kina dada, especially mambo za mahusiano?
Afu huwezi ukasema wanaume ni wengi sana. Mimi naona hiyo inawatokea watu wote pande zote, unajua?
Story ya balance. Dozen kapiga wa kaka, nimepiga mwanakaka. Tupa tupa pia na ya mwanakaka. Wanadada wanakuaga wamerelax kidogo.
Tupa tupa mwanangu yule wewe. Big up sana mwanangu. Yule hawezi kukaa karibu na kamba yule. Yule anakaa nazo mbali sana.
We. Uko live XXL.
Huyo sasa ndio JCB huyo.
Nani?
Fundi mitambo yani huyo ndio J, huyo sasa ndio J wa ukisikia paa.
Wow.
Kwa nini umesema hivyo?
Angalia alivyoenda, angalia alivyotambaa kwenye mdundo, angalia alivyokuwa ka relax.
Noma sana.
Hapo atakuwa ameshakula vijiti vyake.
Umetuharibia zoezi, lakini amesema alikuwa ni soba mwanzo mwisho kwenye hii kazi.
Yeah.
Asante kwa simu yako lakini.
Nani?
Haina noma, haina. Next time.
Haya, huyu jamaa anaitwa Bonta.
Nani Bonta?
Bonta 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 bonta
Sauti imebadilika hivyo.
Bonta daktari,
mweusi. Bonta. Wera bado bonta, hizo ni tatu tu umesikia. Subiri hizo nyingine 11.
Haya.
Alright, James Tupatupa, what's going on, man? Twenzetu nje ya chaki right now.
Huyu
Tupa Tupa ni master. Najua album ya JCB tumeipata.
Nimeipata.
Sasa usio hivyo, maana sisi ndo tunamjua huyu. Usione hapa ndo kuona atanunua kwa hela nyingi. Sisi ndo tunamuelewa. Umeelewa ngoma gani na kwa sababu gani, James?
Mimi kwanza nimeelewa furaha. Kwa sababu kuna line moja nasema furaha zipo za aina tatu. Kuna mtu anaweza kuwa na furaha lakini ana roho ya chatu. Yaani yeye mwenyewe anafurahi afu anakia, anafanya nini, anazingua na nini, lakini yeye ndio raha yake.
Ndo raha yake. Sasa
Kwa hiyo furaha ziko za aina tatu.
aina kadhaa.
Kwa hiyo wewe mwenyewe utaamua furaha yako.
Chagua yako ni good.
Yeah, afu kitu kingine, unajua mimi naishi kwenye hip hop, hii iko wazi. Sijui kama nasema zaidi lakini iko hivyo. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo Jay, nikirudi kwenye kitu kimoja kilichoni inspire sana, kilichonifanya ni mkubali sana brother, ni ile ukisikia paa.
Ukifeki tu.
Unajua watu wana perception tofauti na ukisikia paa. Ukisikia paa ni maisha halisi yanayotokea. Achana na ile ukisikia paa tufanye ni gunshots, ndio? Alafu imagine wewe unapoishi unalipa kodi, sawa bwana, unalipa ada ya shule, unalipa maji, umeme, hizo unazolipa hizo ndio paa.
Maji, umeme, bills. Of course.
Kwa ukizisikia maana yake wewe you are alive, ni mzima. Jipange sasa, unalipa vipi ada, unalipa vipi kodi, unalipa vipi school fees, nini.
Hizo alarm za maisha zenyewe.
Hizo ndo alarm za maisha. Lakini kama husikii chochote, hudaiwi, hufanyi nini, huna ununui mafuta, ile petrol, maana yake wewe dead.
Una mpango.
Yaani either kuna mtu anakufanyia kila jambo, kitu ambacho sio.
No, which is good.
Unaona?
Nini sasa
Hiyo ni slay queen. Na kwa kina dada unaruhusiwa, which is good for you, it's okay. Because that is chaki, my brother.
Yeah.
Kwa hiyo it's better kusikia paa.
Bana. Yeah, kwa sababu ni alarm.
Tulikuwepo jana tukacheza ngoma ya Fundi Mitambo.
Ya fundi mitambo ya J.
Chege alikuwepo hapa mami.
Chege alikuwa yuko hapa na baada tu ile ngoma kuguswa pap, yani ile imeanza hata J hajaanza na verse, hajasikika chorus, Chege akasema mbona mimi najiona kwenye hii.
Lakini Chege ni mwanangu sana, haina noma, tutaongea na Chege vitu kama hivyo.
Chege ame
Sema Chege nitamweka kwenye ngoma nyingine, imekaa kiufundi sana bana.
kwamba Chege ya fundi.
Hii ni ya fundi, hii ni ya fundi
Mwenyewe, au sio?
Okay, of course ishaisha, iko ndani ya hapa.
Yaani hii ni ya fundi.
Yes.
Amaanishi ngoma hii ni kwamba anaona ni mtu mnaweza.
Hapo ni mwanangu sana Chege, yaani huwezi kuamini Chege ni chali yangu kabisa. Yaani akija Chuga lazima nitafute fresh yani. Big up Chege bana.
Ai.
Yeah.
Chege maujanja mengine afanye ufugaji, afuga fuga kuku nini.
We Chege alinivalishaga nguo siku ya tunzo, kuanzia viatu, trouser, everything, alipeleka dukani kwake
Yeah.
Ulikuwa huwezi kuvaa?
akaivalisha. Yaani alinichukulia, alisimamia show.
Jamani, alisimamia show.
Alikuwa na duka lake pale kidogo.
Gani jamaa?
Sasa eti amekuvalisha sasa JCB unavalishwa kweli na Chege boxer kabisa. Kabisa. Kumbe amekukogesha kwa duka lake. Shout out kwa Chege.
Oh my God.
Hivi duka bado lipo?
Wapi? Baada ya Born to Shine kuingia mjini.
Sio hivyo bana. Yo JCB, asante sana kwa kuwepo kwenye XXL.
Mimi nasema asante sana kwa XXL wote. Adamu amenipigania sana, Trupa.
Yeah, for sure.
Mami, B12, asante watu wote, Kennedy. Sema lazima nimpe shout out Chakalito ambaye ndo amenidhamini album katika studio yake. Na producer wangu anaitwa High Smoke, lazima niwape heshima.
Hiyo Chakalito yuko wapi?
Yuko Arusha, niko naye Chuga.
Okay.
Na Katengeru.
Okay.
Yeah man, kwa shout out kwa Chakalito na High Smoke na wengine wote ambao wameshirikiana na mimi kuhakikisha Fundi Mitambo imeleta ufundi hapa mjengoni.
Hiyo High Smoke ndo, I mean High Smoke ndo ametengeneza.
Ametengeneza album mzima kuanzia mixing kila kitu.
High Smoke.
Yeah, man.
Hapana, yani
Jina zuri.
Tu High Smoke haimaanishi
Hapo kuna mafundi wengine wanaitwa kina Cookers yao. Kina Africana wana nitakuja nao katika project ya volume 2 ya Fundi Mitambo ambayo iko nusu on the way tayari. Nafanya hivyo, nitakuwa na Africana ambaye mdogo wangu yule pale, nitakuwa na Cookers. Kwa hiyo watu wasubirie vitu vikubwa sana. Hapo siwezi kuondoka hapa, lazima niseme shout out kwa mtu mmoja ameniambia anasikiliza, afu ni mtu wangu wa karibu sana tu Aziza, nampa shout out.
Madam bwana. Haya. Na ugeni uliokuja nao.
Simpi shout out.
Hey, ugeni uliokuja nao hapa.
JCB kasema
Kuja na Rasta.
Na okay. Na Africana. All right. Sasa.
Na meneja wangu.
Albamu hii amerekodi akiwa sober kabisa. Lakini shout out kwa producer anaitwa High Smoke.
High Smoke.
Cookies. Alikuwa sober kabisa albamu hii.
Sema nini? High Smoke ametisha sana kwa sababu ukisikiliza track huko ndani the way ambavyo zimekuwa Mastering, yani ni production ambayo imekamilika.
Production ubaba.
So shout out again kutoka kwangu kwenda kwake.
Yeah, shukrani sana B.
Hai. We out
Kaka yangu.
Kaka yako nani?
Huyu hapa.
Una
Kubwa kuliko baby.
Extra, extra large.
I know we make you wanna get up and get up and get out and do something.
We are the People Station, playing all that hip hop you crave.